Waziri wa usalama wa ndani hii leo anafanya ziara katika kaunti ya Baringo ambapo anakutana viongozi wa eneo hilo kuhusu mikakati ya kupambana na utovu wa usalama katika kaunti hiyo. Tuungane na Ken Ruto kwa muktasari wa kinachoendelea. Na Ken Ruto, tujuze zaidi.
Shukran sana Nuru. Tuko katika eneo hili la Baringo ambapo waziri wa usalama hii leo ako katika eneo hili akiwa na wakuu wa usalama kutoka Bonde la Ufa wakiwa mshirikishi wa kaunti ile Bwana Mohamed Abdi. Na kuanzia saa 1 asubuhi hadi wa sasa bado wamekuwa kwa mkutano wa faragha kutafuta njia ya kuweza kuleta suluhu katika eneo hili la Baringo na vile vile maeneo ambayo yamekuwa ikikosa ukosefu wa usalama. Na ikikumbukwa tu hii majuzi kumekuwa na mauaji hasa katika eneo hili la Bonde la Ufa, ikiwemo eneo la Kinyacha ambapo mtu mmoja aliweza kupigwa risasi na kuuawa. Na hiyo jana vile vile kumekuwa na makabiliano makali kati ya wavamizi na wakazi katika eneo hile la Mogil. Na vile vile katika eneo la Lomelo upande wa Turkana ya Mashariki kumekuwa na mauaji ya watu watatu siku tatu iliyopita. Na hivyo hivyo vile vile waziri wa usalama ameweza kuzuru maeneo hayo yote akiwemo Turkana, Elgeyo Marakwet na vile vile eneo hili la Baringo. Na kuanzia haje katika eneo hili hakujakuwa kumekuwa na ile hali ya kutokuwa na usalama katika eneo hili, ila tu kwa sasa wao wameweza kukutana nao viongozi wa kaunti ya Baringo na vile vile Elgeyo Marakwet, na kesho pia anatarajiwa kuwa ataweza kutana na wale kutoka katika eneo ya West Pokot. Ila tu kwa sasa tuko katika eneo hili tunasubiri kwamba alikuwa ametutaarifu kwamba ataweza kuongea na wanahabari mida ya saa 9 ili atupe mikakati ambayo wameweza kuibua ili kuleta hali ya usalama katika bonde la Ufa. Kwako Nuru.